Gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Alhabib Mus'ab Podcast, karibu sana katika Alhabib Mus'ab Channel. Mahala hapa unapata fursa kuweza kufahamu mambo kadha kadhaa. Ikiwa ndio mara ya kwanza kukutana na channel hii, basi bofya alama ya subscribe, kwa hakika hutajutia kufanya hivyo. Kama ambavyo tulivyoeleza hapo awali kupitia akaunti zetu za Instagram, Facebook, Twitter na pia WhatsApp kwamba wiki hii tutakuwa tukizungumzia tukio la nyoka mweusi ndani ya kaburi. Na kwa haraka tukio hili lilitokea Istanbul kule nchini Uturuki. Karibu sana sana mpenzi mtazamaji, mimi ni Mus'ab Senior. Kule nchini Istanbul kulikuwa kuna gavana ambaye hakutajwa kwa jina lake rasmi kutokana na uzito wa tukio hili, lakini pia kwa faida ya kuhifadhi haya ama aibu ambayo imemkuta, na pia lengo kubwa la kueleza maudhui haya ni kwamba kila mtu aweze kupata tafakuri ya kuweza kujiandaa na kile ambacho anakiendea. Gavana huyu wa Istanbul alifariki dunia kama ambavyo kila mmoja atakavyoondoka hapa duniani. Lakini kwa nini hii ikawa story kwake? Ni kwamba baada ya kufariki zikafanyika taratibu zote ambazo zinafanywa kwa mtu yeyote ambaye anakuwa kamaliza umri wake hapa duniani. Akaoshwa, akavikwa sanda, akaswaliwa, kisha wakafunga safari kuelekea makaburini ambapo atakwenda kuhifadhiwa. Sasa jambo la ajabu ambalo lilitokea kule, walipofika wale ambao walikuwa wamebeba mwili wa marehemu huyo gavana, wakawa wameshafanya zile taratibu ambazo zinatakiwa kufanyika, kisha wakawa wanaoshusha mwili wa gavana kuuingiza ndani ya nyumba yake ya milele. Wakati wakifanya taratibu, ghafla wakasikia sauti ya nyoka. Ni kama nyoka ambaye amekasirishwa. Wakashtushwa, wakaamua inue, wasiushushe moja kwa moja mwili wa marehemu, wakauinua ili kusudi waweze kuangalia ndani ya ile kaburi kuna kitu gani. Walipotazama wakakuta kweli kuna nyoka, ni mweusi na akiwa amekaa kabisa katika hali ambayo ni kana kwamba alikuwa anasubiri mwili wa marehemu uwekwe pale ndani. Wakaona isiwe tabu, tusianze kuweka na kumuua saizi huyu nyoka, hebu ngoja tuchimbe kaburi la pili ili kusudi tuweze kumhifadhi huyu, kwa sababu katika kanuni na sheria za Uislamu, katika mambo ambayo hayapaswi kabisa kucheleweshwa ni kwenda kumhifadhi mtu pindi anapomaliza umri wake duniani. Maana yake tunapoenda kumzika inatakikana wahishwe. Sasa wakachimba kaburi la pili, wakakuta ni vile vile kama ambavyo walikuta kwenye kaburi la kwanza. Wakaamua waende kaburi la tatu, yaani wachimbe kaburi la tatu. Wakapoteza muda sana kuchimba, kwa sababu pale ambapo walikuwa wanakusudia kumhifadhi palikuwa pamekutana hiyo kadhia. Kwa hiyo inabidi wafanye shughuli nyingine upya, wachimbe pengine kwa mara nyingine tena upya. Kwa hiyo ikawa ni muda unachukua. Wakafanya hivyo kwenye kaburi la nne, wakakuta vile vile. Wakafanya hivyo kwenye kaburi la tano, wakakuta vile vile. Bila shaka utakuwa ukijiuliza maswali, huko nyuma ambapo wao walikuwa kipaacha kimetokea nini? Ama kwa nini wasirudi huko nyuma? Pengine wanatafakari kwamba huyu alikuwa anahama huyu nyoka, kwamba akitoka kule akifika huku anahamia huku. Lakini hapana, hapana. Kila walipokuwa wakitaka kuthubutu kuweka mwili wa gavana, walikuwa wanakutana hiyo kadhia, nyoka anakuwa yuko kule chini. Na nikwambie tu, walichimba makaburi yasiyopungua 30. Yote hiyo ni kwa ajili ya kuweza kutafuta namna kuhifadhi mwili wa marehemu bila ya kuwa na aibu, bila kukutana na kadhia kama hiyo. Lakini makaburi yote 30 yalikuwa na kadhia ile ile ambayo walikuwa wanaikimbia hapo awali. Sasa wakafanyaje? Wakaamua wamtafute mtu ambaye ana taaluma na dini hii ya Uislamu, walau waweze kumuuliza kwamba wafanye kitu gani kutokana na hali ambayo wamekutana nayo. Walipomtafuta shekhe, wakampigia kwa kutumia simu, wakamuuliza, bwana, kuna 1, 2, 3, Tufanyaje sisi kustiri hii haya ya gavana? Akauliza ule shekhe, je, imekuwaje? Mmejaribu kuhamisha? Akamwambia tumehamisha. Maana hapo tunapokupigia simu wewe, tumefika kaburi la 30 na kote the same thing, iko vile vile, hakibadiliki chochote, labda atakuwa na rangi ya kijani kule blue, hapana, vile vile. Shekhe akamwambia, sikilizeni, hiyo ndiyo hatima yake, hayo ndiyo yale ambayo ameyatanguliza kwa Mola wake. Sasa hapo cha msingi na cha sekondari uhifadhini hivyo hivyo na hali hiyo hiyo ambayo ipo, kwa sababu hakuna namna mtu yoyote, mwanadamu yoyote anaweza kukimbia hatima yake. Kwa hivyo nye hifadhini tu, hakuna namna. Ikabidi wa uhifadhi mwili wa gavana vile vile na nyoka yule akiwa mule ndani. Cha ajabu ni kwamba anakuwa hawatazami hawa pembeni, yeye anasubiri ule mwili ushuke adili nao. Wakauweka, wakauhifadhi. Ikabidi sasa watoe walau hii historia, hili tukio kwa watu, kwa lengo kubwa la kwenda kuwafunza kwamba jamani, kile ambacho mnajuzwa, kile ambacho mnakitanguliza, kile ambacho mnakiendekeza kama ndo matendo yenu ya kila siku, yanaweza yakawatokea puani ama yanaweza yakawanufaisha. Na hivyo basi nikaona kupitia Alhabib Mus'ab podcast ya wiki hii niweze kukujuza kile ambacho kimetokea huko nchini Uturuki. Na wala usihitaji kujua jina lake. Kikubwa ni kwamba haya ambayo akikutana nayo kwa kutaja jina lake, familia yake waliobaki hai, ndugu zake, ingekuwa ni kubwa. Lakini jambo la msingi ni kwamba upate mazingatio. Msikilizaji wa Alhabib Mus'ab Podcast, nahitaji na kuomba kwa nafasi yako, niambie kwenye comment, wewe binafsi umechukua funzo gani kupitia mkasa huu? Wewe binafsi kwa maelezo haya, kwa tukio hili, unajifunza kitu gani? Mimi kikubwa na cha muhimu na cha ziada cha kumalizia nacho siku hii ya leo ni kumwomba Mwenyezi Mungu atunusuru, atuepushe na atulinde na adhabu za kaburini, adhabu za moto wa Jahannam. Tusiwe miongoni mwa wale ambao watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto. Tusiwe wale ambao hawatatazamwa kwa jicho la huruma na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe miongoni mwa watu ambao watakuwa ni wenye kupotoka. Allah tunusuru jamani. Atujalie tuwe ni wenye kutamka shahada wakati tunaondoka hapa duniani, lakini pia tuwe ni wale watu kupenda kufanya mambo ya kheri sana, kwani hakuna yeyote ambaye anajua kitu gani hasa ambacho amekitanguliza na kimekubalika. Mimi mpaka hapa sina la ziada isipokuwa kusema amin ya rabbal alamin. Ulikuwa nami Mus'ab Senior. Tukutane next week ndani ya Alhabib Mus'ab Podcast. Usisahau kusubscribe.